Leo tumekutana na wadau kutoka serikalini, wadau kutoka viwanda vinavyorejeleza tairi chakavu, tairi ambazo zimeisha muda wa matumizi yake, na NGO. Tumekutana kwa ajili ya kuboresha, kujifunza mbinu mbalimbali za kuboresha urejelezaji wa hizo betri chakavu. Urejelezaji wa betri chakavu huwa ni tatizo kama mazingira yake hayakuwa salama. Tunachokitaka leo ni kwamba mazingira kwenye hivyo viwanda vya urejelezaji yaboreshwe, yawe salama kwa wafanyakazi na hata kwa jamii zinazozunguka vile viwanda. Betri zilizo chakavu huwa zina kemikali inayoitwa madini ya risasi au kwa Kiingereza inaitwa lead. Lead ni tatizo kwa mazingira kama itaachiwa holela holela. Lead huwa ina madhara kwa binadamu, inaharibu figo, inaharibu ini, inaharibu hata ukuaji wa ubongo wa watoto wadogo. Na hivi tunavyofanya pia tunafanya sambamba na tukio la kiulimwengu ambalo ni la kutekeleza wiki ya kukuza uelewa wa watu wote kuhusu athari za madini ya risasi. Kwa hiyo ndio sababu tumeona bora leo, kwa sababu hii pia ni swala linalohusiana na madini ya risasi, bora tuliunganishe, tufanye kwa pamoja kuelimisha wadau, kuelimisha wananchi juu ya madhara yanayotokana na urejelezaji wa betri zilizochakaa na jinsi ya kuyasimamia ili yasiendelee kuleta madhara kwetu.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.